Inakuwaje?
Poa sana vipi mzee?
Fresh.
Unyama mwaisa.
Kwenye kitu ambacho mimi naweza nikasema nimevutiwa, mbali na kukufuatilia ni kupendeza.
Zaka.
Leo
Man, nikikupa story hii nguo tuamini.
kuna Kidogo nipe.
Nikupe. Bana, mimi nilikuja na suti. Tulipanga watu wote tuvae suti, hata wenzangu wamevaa suti, Gabo, Stanley wote wamevaa suti. Lakini bahati mbaya bwana, suti ambayo nimeichukua mimi, mtu wa suti kanibadilishia suruali, kanigia tofauti. Kwa hiyo suruali ningevaa initoshi. Sasa nikasema nafanyaje? Kwa kuwa msanii bwana, nimepita na hii na nashukuru nimekaa poa. Asante sana.
Suruali ilikuwa kubwa au ndogo?
Ndogo. Gazeti zima. Naam.
Baridi vipi? Umeshawahi kukutana na baridi kama hiyo ndo mara yako ya kwanza?
Haisio mara ya kwanza, si uongo, nishawahi kuja hii Iringa mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja tu kutembea, nikakaa siku mbili, lakini nishaifanya kazi. Kuna sehemu kuna baridi sana pia, nilikaa huko zaidi ya miezi mitatu, kwa hiyo na experience na baridi, lakini haizoeleki mzee.
Inawezekana kuna Watanzania pia ambao hawajakariri jina lako, unaweza kujitambulisha brother?
Jina langu halisi naitwa Mutran Tamim, MUTRAN ama MUTRAH, Mutra ama Mutran, hayo ndo majina yangu halisi.
Okay.
Yes,
Na chimbuko kabisa mzaliwa
mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Pwani. Pwani, unapajua Pwani? Bagamoyo. Yes, ndio huko kwetu tumezaliwa, lakini naishi Dar es Salaam.
Hongera sana. Tukizungumzia watu ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya uigizaji, hatuwezi kukosa kukutaja wewe. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe unatajwa mara kwa mara kwenye uigizaji?
I think uniqueness na baraka za Mungu na juhudi zangu pia na support ambayo naipata kwa watu na media kama hivyo, watu leo wanaona interview hii. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo ndio nafanya mimi labda pia natajika sana.
Tutegemee kukuona kwenye filamu za mkoa wa Iringa au kuna namna pia utaki?
Sijakataa, bado sijapata ofa kutoka Iringa, lakini pia sijapata mwaliko wowote wa filamu kutoka Iringa. Mkinipatia mwaliko, nikipata muda nitashiriki na wasanii wenzangu.
Hongera brother na karibu sana.
Asante sana.
Shukrani kwa time yako. Tisha sana. Nakubali.